Tunayafahamu mengi katika dini yetu, tunayaelewa mengi katika mafunzo ya Qur'ani yetu, tunayasoma mafundisho mengi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hatuna mahala pa kufanyia practice. Sasa MPF kwa sifa ya kwanza kabisa kujitokeza, wametengeneza maabara ya jambo hili. Members zimekuwa nyingi, TV online zimejaa, kila saa utasikia na kila wakati khaliqin nasa bi khuluqin hasan, samih kulli man asaak, na wahalumma jarra min alibarati fasiha alarabiyya. Yani utasikia mazungumzo kama kwamba tangamana na watu kwa wema, msamehe kila alokuudhi, na mengine mengi katika ibara zilizokuwa fasaha kabisa za Kiarabu. Lakini vipi khaliqin nas bi khuluqin hasan, tutafanyaje? Mwenyezi Mungu ametuletea MPF. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin wa sallallahu wa sallam ala khatamil anbiya'i wa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mheshimiwa mgeni rasmi kwa niaba ya mufti wetu wa Tanzania hii na Mheshimiwa mwakilishi wa DC eneo hili na Mheshimiwa wa shekhe wa kata hii na waheshimiwa viongozi wa MUMO, ninahitaja kwa makusudio, na waheshimiwa wazazi na waalikwa wote na waheshimiwa watoto wetu ambao wako katika daraja kubwa kabisa katika hadhara kama hii, na mheshimiwa mzingatiwa wa mwisho kabisa kaka mwenyewe Sapoti, na waheshimiwa wote waliokuwa nyuma yake wakiwa ndani ya timu hiyo. Ninapenda kusema neno langu la kushukuru jambo kama hili kwa kutumia usemi ule wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah, ambayo ni moja katika kanuni zinazosomeshwa kupitia malezi haya ya nafsi, kwamba kushukuru kwa kila jambo. Kwa hiyo na sisi tunawashukuruni kwa daraja zenu zote mlizokuwa nazo kuwepo na sisi katika jambo kama hili siku yetu ya leo. Baada ya hiyo shukrani, niseme neno fupi tu la kujulisha hichi kinachofanyika. Tunajua siku zote tunapokuwa tunajifunza jambo lolote kwa njia ya theory, lazima tupate eneo la kupractice lile jambo ambayo hiyo mahala itakuwa practical inapatikana. Sasa ukitizama jina la programu hizi zinazoendeshwa ni sayansi ya malezi ya nafsi, imeendana sawa kabisa kwamba wengi tuliohudhuria hapa tunayafahamu mengi katika dini yetu, tunayaelewa mengi katika mafunzo ya Qur'ani yetu, tunayasoma mafundisho mengi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hatuna mahala pa kufanyia practice. Sasa MPF kwa sifa ya kwanza kabisa kujitokeza, wametengeneza maabara ya jambo hili. Wametengeneza maabara ya jambo hili ambayo kama mtu unasoma science hujaweza kuingia maabara kufanya practical ya yale yote unayosoma, sawa sawa na bure. Members zimekuwa nyingi, TV online zimejaa, Kila saa utasikia na kila wakati, khaliqin nasa bi khuluqin hasan, samih kulli man asaak, na wahalumma jarra min alibarati fasiha alarabiyya. Yani utasikia mazungumzo kama kwamba tangamana na watu kwa wema, msamehe kila alokuudhi, na mengine mengi katika ibara zilizokuwa fasaha kabisa Kiarabu. Lakini hau vipi khaliqin nas bi khuluqin hasan, tutafanyaje? Mwenyezi Mungu ametuletea MPF. Kauli yangu mbiu kwamba tuishike MPF, inasaidia kila sekta, kila nyanja. Ndio maana utakuta hapa kuna camp au tunasema kuna training zinazoendeshwa za nyanja mbalimbali, ukianzia na kambi nzito, maana ndio kambi kubwa kweli kweli katika zote. Wale watoto wadogo wale ndio pale tukipandikiza, baada ya miaka 10 huko mbele tuna taifa bora kuliko yote. Kwa hiyo ukianzia hao watoto wadogo, ukija mabarobaro, ukija walezi wenyewe wanazo hapa semina za kina mama na kina baba, kuna semina za mashehe, kuna semina za maprofessional, kwamba kila eneo ambalo linahitajika mwanadamu aliishi kutokana na mafunzo ya Qur'an al-Karim, MPF wamejitolea kwa hilo. Kwa hiyo mimi na kwa niaba ya sehemu nitokayo, ninamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwaombeni wote nyinyi, tuibariki, ibarikiwe hii MPF na tuwaunge mkono kwa kila hali, na tumuombee sana uweredi mwanzilishi wa jambo kama hili. Aliona kwamba zogo zimekuwa nyingi, bora mimi nifanye matendo. Kwa hiyo ukija hapa ni matendo tu, hakuna kingine. Kile kile ulichokisoma huko unajua kufanyia kazi, kutoka hapo unaishi namna hiyo. Mwenyezi Mungu atubarikie, ampe hifadhi katika support na timu yake, na sisi pia tuunge mkono tukihitajika kuja tuwe wepesi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi minkum.
فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر.